Bingwa wa dunia katika mbio za mita 5,000 Hellen Osando Obiri alionyesha umahiri mkubwa na kuibuka mshindi kwenye fainali ya wanawake ya mbio za mita 10,000 huku mkondo wa pili wa mbio za riadha za shirikisho la riadha humu nchini ukikamilika leo katika uwanja wa Kasarani.
Obiri aliyekuwa akishiriki mashindano hayo kwa mara ya kwanza msimu huu alizitawala mbio hizo tangu mwanzoni. Bingwa huyo wa dunia wa mbio za mita 5,000 aliongoza kundi la kwanza ambalo lilijumuisha Eva Cherono na Vicoty Chepng'eno. Obiri alifika utepeni kwa muda wa dakika 31 sekunde 24 mbele ya Eva Cherono aliyerithika na nafasi ya pili, huku Vicoty Chepng'eno akimaliza watatu.
For me, it's not easy to move from 5 to 10, but it's mental focus. So I'm going at least to do like a lot of speed work, a lot of miles, so that I can prepare well, because I'm trying to double during trials. I'm going to do 5 and 10. If I get maybe to be in Kenya team, I'm going to double there, 5 and 10.
Vile COVID-19 ilikuja iliathiri sana wanariadha. Ndio unaona sasa kama 5000 unaona tuko na maiti karibu 15 kwa sababu watu wamekaa sana bila kucompete. So kila mtu sasa anakuja anataka kuona iko nguvu gani, na that's why unaona ukiangalia time siko chini, sababu competition imekaa sana bila kucompete. So hawajajipima, ndio unaona wamekuja wote kujipima hapa.
Katika fainali ya mbio za mita 100 kwa wanaume, Mark Otieno alimpiku Ferdinand Omanyala na kushinda mbio hizo kwa sekunde 10.24. Omanyala alimaliza wa pili naye Tazana Kamangu akiridhika na nafasi ya tatu.
On today's finals, actually I had some few complications with my leg, but hopefully I'm looking forward for the next race because I was hoping to qualify for the Olympics today, but all in all 10.25 it's not a bad and I'm not far from my record, so hopefully I'm looking forward to qualify in the next few weeks.
Katika fainali ya mbio za mita 400 kwa wanaume, Stanley Kieti aliibuka mshindi mbele ya Cleopas Kipruto na Joseph Pogisho walioridhika na nafasi za pili na tatu mtawalia. Huku mashindano yakimalizika siku ya leo, wanariadha wanatarajiwa kurejea kambini kuendeleza mazoezi. Nikiripotia runinga ya KBC Channel 1, mimi ni Daniel Mwendwa.